In the face.
Na wakiwa na kiboko watapiga mkuu wa Yerusalemu.
But you, Bethlehem Ephrathah,
Lakini wewe Bethlehemu Efrata,
though you are small among the clans of Judah,
hata kama we ni mdogo katikati ya ukoo wa Yuda,
out of you will come for me one who will rule over Israel,
kutoka kwako kutatoka mmoja ambaye atatawala Israeli,
whose origins are from old, from the ancient times.
ambao yeye ametoka kutoka wakati wa kale.
Therefore Israel will be abandoned
Kwa hivyo Israeli itaachwa
until the time when the one in labor gives birth,
mpaka wakati ule ako na uchungu kuzaa,
and the rest of his brothers come back to join the Israelites.
na nduguze watarudi kuja kuungana pamoja na Israeli.
He will stand and shepherd his flock
Atasimama na kuchunga kundi lake
in the strength of the Lord,
katika nguvu za Bwana,
in the majesty of the name of the Lord his God.
katika ukuu wa jina la Bwana Mungu wake,
And they will live securely.
na watakaa salama,
For then his greatness will reach to the ends of the earth.
kwa sababu ukuu wake utakuwa katika misho ya ulimwengu.
For then his greatness will reach to the ends of the earth.
Kwa sababu ukuu wake utafika katika misho ya ulimwengu.
Children of God,
Watoto wa Mungu,
let's open our hearts for the word of God tonight.
wacha tukafungue mioyo yetu kwa ajili ya neno la Mungu siku ya leo.
Micah was a prophet,
Mika alikuwa ni nabii
and he addressed the entire nation of Israel,
na alinenea Israeli yote
which was already divided into two kingdoms,
ambayo ilikuwa imegawanywa katika falme mbili.
the southern kingdom and the northern kingdom.
Ufalme wa kusini na ufalme wa kaskazini.
Two great sins were taking place in the land of Israel.
Kuna dhambi mbili kubwa sana zilikuwa zinakita mizizi katika Israeli,
And these two sins led to very many other sins.
na dhambi hizi mbili zilikuja.